William Samoei Ruto atakuwa rais wa kwanza kabisa kuwa na shahada ya pengine wanasema doctorate, ambaye sasa anaitwa Daktari William Ruto. Na itakumbukwa kwamba pia yeye amekuwa mtu wa kwanza kujaribu kuwania kiti hiki cha urais kwa mara ya kwanza, na ameandikisha historia kwamba ameweza kufaulu kwa mara yake ya kwanza tu kujaribu kuwania wadhifa huu na kufaulu. Hii leo ni naye ambaye tumemzoea, tulikuwa tumemzoea kama spika wa kaunti hii ya Uasin Gishu, lakini leo ni mbunge wa kule Soi. Mheshimiwa, asante sana kwa kupata fursa siku hii muhimu rais anapoapishwa hii leo. Matarajio yako ni yapi, na nyinyi kama wale viongozi ambao mko karibu sana na huyu rais?
Asante sana Wanyama. Leo ni siku ya furaha sana. Ni siku ya furaha kwa vile maajabu yametendeka. Ile kitu ambayo kila mtu alikuwa anaona sifa haiwezi fanyika, especially wenye walikuwa wanajiita deep state, imefanyika. Sasa tuko na rais mpya, rais mpendwa, Mheshimiwa His Excellency Deputy President William Samoei Ruto anaapishwa siku ya leo, na sisi kama wa Bonde la Ufa, especially Uasin Gishu, tuko na furaha sana, tuko na furaha sana kwa vile yale mambo ambayo tulikuwa tumeahidi raia kuwa tutakuja kuyatenda, mambo ya maendeleo, mambo ya stima, mambo ya barabara, mambo ya Hustlers Fund, nakumbuka mambo ya universal health care, mambo ya maji, tunaona tunaenda kutimiza kwa urahisi kabisa. Na sisi unajua kama sisi kama washindi tunafurahi na tunasema siku ya leo it marks the beginning of a new era. Kwanza kabisa historia imefanyika. Rais wetu amejaribu mara ya kwanza na akafaulu kwa hiyo mara ya kwanza, so ameweka historia. Pia ameweka historia kwa vile yeye hajaishindwa katika ile kiketi yoyote ambaye amewania tangu akiwania ile kiti cha UMP Eldoret North mpaka wa leo amewania kiti cha urais na amepata. So unaona hiyo ni baraka sana. So sisi kama Uasin Gishu, sisi kama watu wa Bonde la Ufa tunafurahia na tunaambia raia tufurahi, alafu tunawahakikishia kuwa sisi kama viongozi tutakuja kuwafanyia yale ambayo tuliahidi kuwafanyia.
Naam. Pengine kwa hotuba yake siku hii ya leo unafikiria atazungumzia nini? Baadhi ya Wakenya wangependa pengine kusikia hotuba ambayo ni ya kuwaweka pamoja Wakenya, kuwahamasisha, licha ya kwamba kunaonekana kwamba kuna wale ambao wengi wako katika mrengo ule. Mnafanya nini kuwaleta pamoja?
Kwanza kabisa ukiona ile rais wetu ni mtu anapenda kuleta watu pamoja. Wale ambao walikuwa on the other side, unaona vile tu alielectiwa aliwaleta pamoja, he brought all the leaders on board. Ndio ukaona hata saa zile tulikuwa tunafanya election ya speaker na deputy speaker, ingawa wale wengine walikuwa wanasema hatuna numbers, they were surprised at the numbers we were able to get, karibu 2/3 in round one. So ni mtu ambaye anapenda kuleta watu pamoja, ni mtu ambaye hataki vita. It is actually the reverse of the outgoing government. Unajua sasa ile serikali ya Uhuru, the way walikuwa na ni watu wanajiita ni deep state, sijui ni nini, sijui ni nini, and they really frustrated the people of Kenya. They really frustrated the process ya uchaguzi sana sana sana, na tunasema Mungu alisimama na sisi, Mungu alisimama na taifa la Kenya, na Mungu akahakikisha the will of the people is the one that carried the day. Na tukienda sasa kule bunge, kwanza kabisa kuna vitu lazima tuweke straight, mambo ya IEBC. Ukiona wale four commissioners, they nearly burned the country. So lazima tuweke hiyo straight, tuhakikishe kuwa IEBC wenye wako kwa IEBC ni watu ambaye wamepigwa msasa, ni watu ambaye wanasimamia imani, ni watu ambaye wanasimamia haki.
Kama wabunge, pengine mikakati ipi mtaiweka katika bunge kuhakikisha kwamba mnasaidia hususan katika swala la uchumi?
Kwanza kabisa within 100 days, because unajua ile 100 days ndio tunatumianga kupima serikali ambayo imekuja. Within 100 days yenye tunafaa kushughulikia sisi kama wana Uasin Gishu Sisi kama watu wa bonde la ufa ni jambo la ukulima. Ukulima, ukiona mambo ya subsidy haifanyi mzuri, hata hakuna, na kama iko inafanyiwa kwa ile ya kupeana kidogo kidogo, na hapa hata haikuji. So we need a policy change tuhakikishe kuwa tuko na mbolea, we have the subsidy and we bring the cost of production down so that tunaweza pata chakula mingi katika Kenya. Jambo la pili, kuna ile sasa the flagship project ambayo ilikuwa our manifesto, the Hustlers Fund. So I can assure you within 100 days tuna sisi kama bunge na pia serikali yetu tunaenda kukaa chini ili tupitishe the Hustlers Fund so that within 100 days watu wetu wa mama mboga, wa bodaboda, those small small businesses, they are able to access that fund, and we are going to make sure it is to the tune of what we had agreed, that is the 50 billion kuanzia, alafu every year we shall be putting the same amount for the next 5 years so that our people can have cheap credit that is available and is also that is cheap, na pia ila access yake isikuwe very complicated. Anybody can be able to access, mwenye ako chini na mwenye anataka kufanya biashara.
Kuna wale watoto ambao pengine wako katika mazingira ambayo wanaona hawawezi. Jamaa huyu amekuwa mwenye mvuto sana na kuwapa wengi matumaini hii leo anapoapishwa.
I think ni jambo la itakuwa it marks an end of the dynasties. And saa zile tunasema it marks an end of the dynasties, it now proves that anyone can be able to aspire to become somebody they want to be in this republic. Ukitaka kuwa pilot, ukifanya bidii utakuwa pilot. Ukitaka kuwa president, ukifanya bidii utakuwa president. Sasa ile mambo ya dynasties, uliona ile vita walituletea ilikuwa mingi, lakini tumemalizana na the last dynasty ilikuwa Rongai, tulimaliza. Sasa kila mtu dynasties wakae nyumbani. So wacha sasa tuendeshe taifa kama wana Kenya na tupee a platform everyone mwenye anataka kuwa kitu katika hii taifa anaweza fanikiwa na kuhakikisha kuwa they become what they want to be.